Nawasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo, kwa fadhili zake Mungu wa mbinguni na rehema zake ametukutanisha tena siku hii ya leo tupate kumwabudu, tupate kumshukuru, tupate kumwimbia sifa, tupate kujutia makosa yetu, ili tuombe msamaha, ili kusudi Mungu apate kutusamehe. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, tukosi tumetenda dhambi, kwa mawazo yetu tukatenda dhambi, kwa maneno yetu tukatenda dhambi, lakini kwa vitendo vyetu tukatenda dhambi, lakini tukashindwa kutimiza wajibu kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ametuelekeza tuweze kutimiza wajibu wetu ili atukaribishe kwake mbinguni kwenye uzima wa milele. Imani yangu kwamba sisi sote nia yetu ni kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo amesema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtapewa kwa ziada. Kwa tunaamini katika uzima wa milele na sio vinginevyo, kwani tangu utoto wetu tumekuwa tukila na kunywa, tumekuwa tukilala na kuamka, tumekuwa tukivikwa. Bwana wetu Yesu Kristo ametuhifadhi. Kwa hiyo la msingi hapa sisi ni kutafuta uzima wa milele. Leo tunakwenda kuangalia ujumbe unaosema moyo ni madhabahu. Moyo wako ni madhabahu ya Mungu, na moyo wangu pia ni madhabahu ya Mungu, na mioyo ya wanadamu ni madhabahu ya Mungu. Lakini madhabahu hii ya asili, madhabahu halisi, madhabahu ambayo Mungu alikuwa amekusudia, alianza kuwaonesha wanadamu hapo kabla kwa nje, ili watu wakapate kujua maana yake nini neno hili madhabahu. Katika kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya 8 aya 20 mpaka aya 22. Kitabu cha Mwanzo aya 20 mpaka 22, sura ile ya 8, neno la Mungu linasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Tunakwenda kuongeza tena mstari mwingine katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 6, neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu na baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana apewe sifa. Tunaona katika ulimwengu huu tunaoishi, mwanadamu sasa anaishi katika zama za mwisho. Nasi tumekuwa na zama tatu au vipindi vitatu ambavyo mwanadamu ameishi juu ya uso wa nchi.
Tumeona katika kipindi cha kwanza ama zamani za kwanza tunamsikia Mungu akiongea na Nuhu. Tunamuona Nuhu akijenga madhabahu ya Bwana ili kwenda kumtolea sadaka. Tunapozungumza neno madhabahu, tunamaanisha mahali ambapo Mungu amepachagua ili watu wake wakamtolee dhabihu. Kwa hiyo madhabahu mahali pake ni madhabahuni, dhabihu mahali pake ni madhabahuni. Hichi kinachokwenda kutolewa pale kinaitwa dhabihu. Pale mahali ambapo dhabihu inakwenda kutolewa pameitwa madhabahuni. Madhabahuni, mahali asipotakiwa kwenda kila mtu. Madhabahuni, mahali ambapo hapatakiwi kupeleka kitu chochote mtu anachokitaka. Madhabahuni sio mahali pa kwenda ovyo ovyo. Madhabahuni ndipo mahali Mungu anapokwenda kukaa hapo. Madhabahuni ndipo mahali Mungu alipopachagua. Ndipo mahali tutakapokwenda kumsifu Mungu. Ndipo mahali tutakapokwenda kumwabudu Mungu. Ndipo mahali tutakapokwenda kumtolea Mungu sadaka. Ndipo mahali tutakapokwenda kusema na Mungu. Ndipo mahali tutakapokwenda kutubu dhambi zetu. Ndipo mahali tutakapokwenda kujutia makosa yetu. Ndipo mahali ambapo tutakwenda kusamehewa makosa yetu. Ndipo mahali tutakapokwenda kumsikiliza Mungu. Anatuelekeza nini? Anatuagiza nini? Sio mahali pa mchezo, madhabahuni. Na ndio maana tumemsikia katika kitabu cha Kutoka anasema, mimi ni Mungu mwenye wivu niliyewatoa kutoka katika nchi ya Misri, usiabudu miungu mingine. Sema yani madhabahuni pangu asikae Mungu mwingine. Mahali ninapokaa mimi, nilipopaandaa mimi, nilipopachagua mimi, kisikae kitu nisichokitaka. Kama ni sadaka iliyo safi, kama ni mtu, ni yule niliyemchagua aje kuifanya kazi yangu, aje nimwagize, aje nimwelekeze, aje nimfundishe. Ndio maana katika zamani zile ikitokea umekosea hapo madhabahuni, unakwenda kuzikwa. Ikitokea ukakosea hapo anapokaa Mungu, umekufa, unakwenda kuzikwa. Na Mungu aliyafanya haya kwa nje kabisa, akitaka kuonyesha madhabahu halisi kwamba wapi Mungu anapokwenda kukaa. Kwa katika zamani zile madhabahu ilikaa katika hekalu. Nasoma nasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kuheshimiwa, sio mahali pa kukaribisha kila kitu. Na ndio maana tunaweza kuona katika kipindi cha zamani za mwanzo, Kaini alipeleka anachokitaka hapo madhabahuni, hakikupokelewa. Matokeo yake akaingia katika laana kwa sababu alipeleka anachokitaka. Ndio maana Mungu anatuambia sio mahali pa kupeleka unachokitaka isipokuwa ulichoagizwa. Sio mahali pa kwenda unavyotaka isipokuwa umeagizwa. Sio mahali pa mchezo mchezo, maana ndipo Mungu anapokaa hapo. Ni mahali pasafi, ni mahali panapotakiwa heshima, ni mahali pa kuheshimiwa sana, ni mahali pa kulindwa sana. Anamwagiza mwanadamu, usifanye mchezo na madhabahuni. Umeshuhudiwa wana wa Haruni wamekufa hapo hekaluni, hapo walipokwenda madhabahuni, Walipokwenda kuingia na moto wa kigeni hapo, wakafa pale pale, kwa sababu sio mahali pa mchezo, kwa sababu ndipo anapokaa Mungu. Nataka kuonyesha hapo ni mahali pa kuheshimiwa sana. Anakusudia uone kwa nje, ili atakapokujulisha kuhusu madhabahu kamili, mahali kamili anapokwenda kuishi sasa, usifanye mchezo, usifanye mchezo. Tunaona mwanadamu baada ya kipindi cha kwanza cha mzee Adam, kipindi cha pili cha mzee Musa, kipindi cha tatu cha mzee Yesu Kristo, Bwana mkubwa, Mwokozi wetu, kipindi tunachoishi sasa, madhabahu yake sasa, amesema mahali fulani. Soma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8, Mithali sura ile ya 4, sura ile ya 4, kuna mambo ameyazungumza pale kuhusu madhabahu mpya aliyoikusudia. Maana madhabahu ya kwanza alikuwa anataka tujue kwamba madhabahuni pake panahitaji heshima, panahitaji kuchungwa, panahitaji kuhifadhiwa, sio mahali pa mchezo. Sura ya 4 anazungumzia madhabahu ya kweli sasa, ili twende tukamtolee sadaka hapo, ili kusudi mahali hapo tukapachunge, ili kusudi asije mwingine hapo. Anasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Anasema, mwanangu, sikiliza, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu ya uzima. Maana ndiko zitokapo chemchemu ya uzima. Anasema linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Maana vipo vitu vingi ambavyo Mungu mwanadamu anatamani kuvilinda. Mwanadamu anatamani kuwalinda watoto wake. Mwanadamu anatamani kuulinda uhai wake kwa gharama yoyote ile. Ingawaji Mungu amesema msiwaogope wanaoua mwili, wasiweze kuua mwili na roho. Sasa bali muogopeni yeye anayeweza kuua mwili na roho katika jehanamu. Au anaoua mwili anaua mwili tu peke yake. Anasema msiwaogope, bali muogopeni yeye anayeua mwili, anaua na roho, anaitupa katika moto wa milele. Huyo ndio wa kuogopa. Sasa mwanadamu kwa kutamani kulinda uhai wake anaacha kulinda moyo wake, ambapo Mungu anatuambia hapa, linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Sisi wanadamu tunatamani kulinda mali tulizonazo kuliko kulinda moyo. Sisi tunatamani kulinda watoto wetu kuliko kulinda moyo. Tunatamani kulinda umaarufu tulionao kuliko kulinda moyo. Tunatamani kulinda madaraka tulionayo kuliko kulinda moyo. Tunatamani kulinda yaliyotuzunguka kuliko kulinda moyo. Lakini angalia kinyume chake, Mungu anasemaje? Linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda, kwa kuwa huko ndiko zinakotoka chemchemu ya uzima. Yaani kinyume chake, kwa kukosa kulinda sana moyo wako, unakwenda kutengeneza chemchemu ya mauti ya milele. Unakwenda kutengeneza jehanamu yako siku ya mwisho kwa kushindwa kulinda mahali hapa. Kuna kesi moja inaendelea huko, anasema ina public interest, imekuwa ikifuatiliwa ndani na nje Ya nchi. Mimi binafsi pia ni mmoja kati ya watu tunaofuatilia. Huwa nikitazama namuona wakili mmoja pale aliyetumwa kuja kuahirisha shauri, tarehe nyingine aje tena kuahirisha, ikifika tarehe nyingine aje tena kuahirisha, ili mradi tu atengeneze sababu huko. Ikifika tarehe nyingine aje kuahirisha, na kila tarehe inapokuja anakuja kwa ajili ya kuomba kuahirisha, na sababu hizo anazokuja nazo. Nimekuwa nikifuatilia kitu ninachokiona na nimekinoti. Ukimtazama, shawahi kuona mtu anayeshika hivi? Yaani mtu anayeshika hivi, tafsiri yake ni mtu mwenye masikitiko. Tafsiri ya kushika tama ni masikitiko, ni huzuni, ni majuto. Katika ulimwengu wa roho, usipolinda moyo wako umekufa jehanamu. Yaani manake ulimwengu wa roho unamwambia anza kusikitika wewe usemaye uongo, anza kusikitika. Anza kusikitika wewe usingiziae, anza kusikitika, maana umeshindwa kulinda moyo wako. Maana hapo sasa inakwenda kutokea chemchemu ya mauti ya milele. Anza kusikitika sasa. Hivi nani aliyesema ushike tama sasa? Unalipwa pesa, umepewa usafiri, gari inawekwa mafuta, umepewa wasindikizaji, dunia nzima. Nani aliyekuambia shika tama? Ulimwengu wa roho unasema anza kusikitika sasa, maana umekufa. Kwa kuwa Mungu amesema linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Huwezi kulinda kibarua chako kwa kwenda kusingizia uongo. Huwezi. Huwezi kwenda kulinda kibarua ukaacha kulinda moyo wako. Huwezi kwenda kulinda status yako kwa kuacha kulinda moyo wako. Kwa kuwa Bwana mkubwa anasema hiyo ndiyo madhabahu yangu ya sasa. Siku zile amejenga madhabahu kwa nje kabisa. Akasema mtanitolea sadaka hapa, mtanitolea sadaka safi, kama ni wanyama wawe safi, kama ni ndege awe safi. Hapa nitaipokea, hapa nitasema na wewe, kwa kuwa hapa ndipo napoishi. Hapa ndiko mahali ambako utafanya maandalizi ya usafi wako. Hapa ndiko utakapofanya maandalizi ya kuonana na mimi. Leo madhabahu ile imejengwa ndani yetu. Anasema linda sana moyo wako, linda kuliko kila kitu unachokilinda. Amesema katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Manake hapo tunakwenda kufanya maandalizi ya uzima wa milele. Maana katika moyo toba inafanyika. Maana katika moyo Mungu anakaa. Maana katika moyo tutamwimbia sifa. Maana katika moyo tutasikilizana naye, tutamsikia kutoka hapo. Tutasema naye kutoka hapo. Hapafai kukaa kitu kingine. Naambia wewe Mkristo, usisubutu moyoni mwako pakakaa chuki. Usisubutu, kwa kuwa hapo anakaa Mungu. Usijaribu moyoni mwako pakakaa masengenyo. Usisubutu, kwa kuwa hapo anakaa Mungu. Ukiruhusu Mungu anaondoka. Badala yake anakuja kukaa mwingine. Atakutuma vibaya. Utakwenda kufanya yanayokwenda kukuangamiza milele. Bwana asifiwe. Hapafai kukaa kitu kingine, hapo ni mahali pa kumtolea Mungu sadaka. Unapokwenda kumtolea sadaka, hakikisha inatoka moyoni. Hakikisha ni safi. Sadaka yako inatoka kutoka katika moyo wako. Kazi zako zinatoka moyoni mwako. Furaha yako itakuwa moyoni mwako. Mahusiano yako na Mungu yatakuwa moyoni mwako. Asikae hapo mwingine akakutuma katika jambo jingine, asikae, maana hapo anapokaa Mungu. Waliporuhusu kitu kingine walikufa.
Sisi tunaporuhusu kitu kingine, tutakufa, tutakwenda jehanamu. Kinachopelekea sasa tunajiona kama tu wazima ni kwa sababu tunatembea, tunakwenda huku na huku, ni kwa sababu tunakula, ni kwa sababu tunakunywa, ni kwa sababu tunafurahi. Moyo wako utakapokwenda kuwa chemchemu ya mauti, umekwenda jehanamu, umekwenda jehanamu. Usitoe nafasi kwenye moyo wako ili mwingine akalete fikra zake pale, akaja kutolewa sadaka pale. Ujue utakapokwenda kufanya tukio ovu, manake tayari shetani amekwenda kukaa kwenye madhabahu ya Mungu. Manake tayari madhabahu ya Mungu umekwenda kuifanya ya shetani. Sasa yeye sasa atakutuma kila mahali, uende ukaseme uongo, uende ukanyanyase, uende ukakandamize, uende ukanyang'anye haki, uende ukanyang'anye mali za watu, uende ukanyang'anye haki za watu. Usishangae kuona mtu anasikitika, hakuna aliyemwambia sikitika. Kumbe katika ulimwengu wa roho wanaofuatilia, ulimwengu wa roho unafuatilia kila kitu. Umetumwa na nani? Mbona sasa unashika tama? Wewe umekuja kutenda haki, kwa nini unashika tama? Umekuja kusema kweli, kwa nini unashika tama? Tuache mchezo, tuache mchezo. Tusiwaogope wanaoua mwili, bali tumuogope anayeua mwili na roho katika jehanamu. Ametutaka tuhakikishe tunalinda madhabahu yake aliyoiweka ndani kwetu, ili kusudi kwa madhabahu hiyo tuseme naye, tumsikilize, tumwambie habari zetu, twende tukapokelewe mbinguni, kwa sababu ameishi katika mioyo yetu. Katika Mathayo anazungumza hiyo chemchemu, hiyo chemchemu hiyo hapo kwenye hiyo madhabahu, unakapokwenda kumkaribisha mwingine, anasemaje katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 15? Sura ya 15 mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani kupitia tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni kutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Namsikia bwana mkubwa anafafanua jambo hapa, jambo ambalo lilileta utata. Mtume Petro anamuuliza bwana mkubwa, maana yake neno hili nini? Hebu tufafanulie. Anaambia, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa kuwa huko ndiko kwenye chemchemu ya uzima. Ukifanya mchezo, matukano yatatoka huko, utakuwa najisi. Wivu utatoka huko, utakuwa najisi. Uchawi utatoka huko, utakuwa najisi. Uasherati utatoka huko, utakuwa najisi. Pamoja na yale yote ambayo yanasemwa hapo, ulevi utatoka huko, unyang'anyi utatoka huko, unyanyasaji utatoka huko, masimango yatatoka huko, kila kitu kibaya kitatoka huko, utakuwa najisi. Hakuna najisi kwa Mungu, hakuna najisi kwa Mungu. Ukishakuwa najisi umekwenda motoni. Amesema hapa, amesema hapa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa kuvilinda kama Wakristo, moyo wetu, moyo wetu. Hawa watu wa mataifa niwaambie, mnatengeneza hasira ya Mungu, mnajiandalia hasira ya Mungu ili Mungu aje kuwaunguza vizuri huko motoni. Acheni, acheni, acheni. Haya yote tunayoyaona yanapita, sio mambo ya kudumu. Mungu anatutaka tulinde mioyo yetu.
Tuilinde kwa nguvu zote kuliko kitu kingine. Ni afadhali kukosa kila kitu hapa duniani, lakini moyo wako uwe safi, uwe safi. Usiruhusu akakaa mwingine, maana utakufa, utakufa, utakuwa najisi, utakufa, utakwenda motoni. Anasema hapa. Tunamalizia ujumbe wetu kutoka katika waraka kwa Waefeso. Waraka kwa Waefeso sura ya pili. Waraka kwa Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa sita. Efeso mbili aya ya kwanza mpaka ya sita. Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, mkawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa watu wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumeokolewa naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Linda sana moyo wako Mkristo. Kwa kuwa wewe unatafuta uzima wa milele, linda sana moyo wako. Usisubutu kikakaa kitu kingine, kwa sababu hapo ndio madhabahuni. Hiyo ndio madhabahu ya kweli. Hiyo ndio madhabahu iliyoandaliwa tangu zamani za kale, tangu wakati wa Nuhu, tangu wakati wa Adamu, umekuja wakati wa Musa, umekuja wakati wa Yesu Kristo. Katika zamani zile tumeona watu wakitoa sadaka kwa nje, hivyo vichinjwa. Wakati ule tumeona watu waliokufa kwa sababu waliingia madhabahuni vibaya. Tuliona watu waliokataliwa kwa sababu waliingia madhabahuni isivyo halali, walipeleka visivyo halali. Hatuwezi kumdanganya Mungu kwa kujenga majengo makubwa tukasema nimejenga kanisa. Hatuwezi kumdanganya Mungu. Na ndio maana sisi kanisa la Kristo, sisi kanisa la Kristo hatujasema hata mara moja eti hapa niliposimama ni madhabahuni. Hatujasema kwa sababu madhabahu hiyo ambayo inazungumzwa leo hii na ulimwengu na madhehebu haipo tena, haipo tena. Isipokuwa madhabahu iliyoko sasa moyo wako, kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu, naye Mungu hukaa ndani yake kwenye madhabahu ya asili. Anasema usipeleke chochote hapo, usipeleke kilicho kibaya hapo, usiruhusu kikatoka kibaya hapo, kwa kuwa hapo ndipo Mungu anapokaa, kwa kuwa hapo Mungu ndipo anapoimbiwa, kwa kuwa hapo ndipo Mungu anapoabudiwa, kwa kuwa hapo ndipo Mungu anaposema na sisi, kwa kuwa hapo ndipo tutakapokwenda kujutia dhambi zetu, kwa kuwa hapo tutamueleza Mungu habari zetu, kwa kuwa hapo tutamsikia Mungu. Palinde kuliko mahali popote, palinde kuliko kwenye mimbari hapa. Kanisa la Kristo tunajua hapa hii ni mimbari ya kuongelea habari za huyo mtakatifu, hii ni mimbari, lakini madhabahu yake ipo ndani kwetu, ipo ndani kwetu. Anasema na sisi ndani kwetu, tusiweke hapo kitu kingine, kisitoke hapo kitu kingine, ili tuje kupata uzima wa milele. Mungu abariki neno lake.
Amen.